Mambo safi mzima.
Poa, vipi? Fresh. Mbona unapenda kunisimamisha simamisha, unasemaje kwani?
Nakusalimia jamani. Natoka
Toka zangu hivi. Kwani unasemaje?
nakuona unapendeza. Na jambo lako hapa. Mkeo mtarajiwa huyo.
Mbona kama yeye huyu?
Eh, mwanangu, sasa imekuwaje?
Na yeye kwani kazitoa wapi hizi picha?
Usitaki kujua nimepata wapi. Si ndo mke wako mtarajiwa huyo?
Hebu lete nirushe kwanza. Lete nirushe hizo vitu.
Usije ukanitaja.
Sawa, lete.
Maana kujua umependa umekuwa kama zuzu. Ola kwa kanitaji uone.
Ah, basi ndio yeye mwanangu.
Yeye huyu.
Kwani umebeba nini humu? Kanzu. We, makubwa. Kuona hiyo video vipi? Unaenda kumuona video na video ulivyoiona?
Poa. Fresh.
Eh, baba.
Feki friend feki. Oh, rafiki, rafiki, rafiki feki. Oh, rafiki, rafiki, rafiki feki. Oh, rafiki, rafiki, rafiki feki. Oh, rafiki, rafiki, rafiki.
Yaani nilikuwa napiga kelele kila siku ili jambo, lakini unaniaminisha kwamba huyu mtu mimi simjui. Sasa cha kushangaza naona video zako hizi hapa. Eh? Hizi video wewe si ndo huyu hapa na huyu hapa si ndo yule ambaye kapeleka barua kwenu? Sasa mbona unasema haumjui huyu? Hapa mlikuwa wapi mpaka mnaongea hivi? Salma, mbona hauko serious? Eh? Kwa nini hauko serious? Hizi video kama wewe haujuani na yule, hizi video mmepiga pigaje? Yaani mmechukuliwaje hizi video?
Nesha, mimi huyu mtu ameomba nipige naye challenge ya viclip, sawa? Akaniambia kwamba ananipenda mimi, yani si ni challenge tu kwamba ananipenda, anataka kuja kutoa barua nyumbani. Mimi sijajua kama ni yeye ndo alikuja kutoa barua pale nyumbani, sifahamu.
Hamwezi mkachukua video kama hii na mtu ambaye haumjui. Unamwambia unampenda, si anakupenda pia, unasema mtu haumjui. Mbona unaletea mambo ya ajabu Salma? Eh?
Nikaniomba Nesha, mimi sikumjua kama ni yeye.
Kakuomba usikumjua kama ni mtu kaleta mpaka barua kwenu, afu unaniambia ukumjua kama yeye. Kumbe mmeongea kila kitu, nakupenda nakupenda pia, inafika mpaka nahisi mtakuwa mmeelewana, peleka barua nyumbani. Leo unakuja na kuonyesha video unaniambia clip. Aya, wewe upo TikTok?
Hapana.
Upo unaposti wapi video zako? Hebu nenda bwana, acha mambo ya ajabu bwana. Mimi kuanzia leo mimi sitaki mapenzi na wewe wala ndoa tena, usinichanganye. Wewe vipi? Ah.
Nilomficha baba mama, rafiki yangu nilimwambia, kumbe binadamu
Naam.
Wala hutaki kutoka kabisa?
hawana msaada.
Nenda wapi, nimechoka. Nawaza tu hapa shughuli jinsi nitavyotaka kuwa. Sio wewe na ndugu zako, sio umejipangaje?
Shughuli itakuwa vizuri tu.
Ndio maana nimekaa leo ili niweze kujua kwamba itakuwaje. Maana mimi niko sawa tayari.
Wewe umepanga peke yako.
Ah, sijapanga mwenyewe, ndio maana nimebaki nyumbani nimekusikiliza. Tufanye shughuli ya design gani?
Huyo mtu mwenyewe umeshawasiliana naye?
Nani tena?
Nimeonyesha.
Nasema naye kesho ya nini? Changa sio niongee na yule mshangaji.
Alisema wako sawa.
Eh.
Basi haina shida, shughuli itafana vizuri tu.
Kwa hiyo ulivyotaarifu huko.
Hamna mtu ambaye.
Mama, nimevurugwa asu.
Na nini tena mwanangu?
Nimeenda kukutana na Nesha huko.
Sasa kukutana na Nesha ndio vurugu?
Anaonyesha kiclip cha kwenye simu.
Inahusu nini?
We acha. Nilikutana na mkaka mmoja hivi uwanjani, sikujua kama ndio James ambaye alikuja huko. Sawa. Akaniomba tushuti viclip, anataka kutuma TikTok. Kamtumia Nesha hiyo picha.
Kwa hiyo Nesha anasemaje?
Nesha ananiambia hataki kuoana na mimi tena, hanitaki.
Basi Salma, unamsikia mwanao anachozungumza?
Aya, toka. Atoka.
Mume wangu, sasa unamfukuza sunge moja tumsikilize kwanza anachokiongea.
Nimwache anaongea kitu gani huyo?
Tungemsikiliza lakini ili tumuelewe.
Nimwache ongee nini mke wangu pale akiongea cha maana pale ni kitu gani? Ndio maana toka mwanzo nilikuwa sitaki huu ni pumbavu. Nilikuwa sitaki kusikia habari ya ndoa wala nini. Wewe ukasema na mwanao kwamba unawajua. Leo kitu gani hiki kinachoweza kuja kupata aibu hapa mtaani? Wewe si unaambia kama mwanao mama hapa kumuuliza. Na akasema kwamba ni Neshi. Nilikataa kata kata mimi hapa ni maswala. Leo ni kitu gani hiki atakuja hapa na kuzungumza? Uone kama ni aibu.
Mume wangu, kwa hiyo tunafanyaje sasa hapa?
Ni aibu hapa nifanya nini? Mimi tayari kazini watu wanajua kama mimi nafanya ndoa. Leo kinakuja kutokea hichi. Hivyo hata mmoja yule atakubali. Sitaki kusikia ni kabisa hapo huo ndio upumbavu wenu.
Sasa si ni huyo nani James si ndio labda anataka kuharibu hiyo ndoa.
Hakuna chochote toka mwanzo mimi nilikataa haya maswala. Nilikuwa sitaki James wala Nesha. Wewe ukasema Nesha ndo ambaye anakubalika. Nikasema sawa, alo mambo nikikwa. Maana hii ni aibu kazini kwangu. Watu nishawambia, alafu leo nakuja kutokea. Sidhani kama Nesha kama atakuja kumuoa tena.
Hapo hata sielewi naongea nini. Hata sielewi nafanyaje. Yaani sielewi kabisa.
Wewe uliamua kunikatishia ni kabisa. Wewe na yule wote kwamba unajua ndo haya mimi kwa nakataa mara kwanza. Kwanza na hivi vile sitaki kusikia hizo habari zako. Toka kabisa.
Hamna mume wangu, ngoja kwanza tuongee naye.
Toka bana.
Huyo rafiki feki huyo huyo feki fendi, rafiki feki huyo huyo feki fendi feki.
Bodi. Baza.
Oh, rafiki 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 feki.
Samahani na shida nayo. Bwana blaza, kilichonileta hapa mimi ile ndo nataka nieleshe.
Hivyo unajisikia vizuri uko na kitu chako?
Niko sawa na sio kwamba nimelewa au nimevuta bangi, hapana. Ni maamuzi yangu. Siwezi tena kuwa na ule mwanamke. Yaani kwa jinsi vitu ninavyoviona bado sijamuoa. Nikimuona hisi atanipa shida sana.
Unajua ni mimi naweza nikakuelewa kwa sababu sijajua unapitia wakati gani kwa sasa. Lakini mimi sina imani kama hao walioko huku ndani watakuelewa hivyo.
Tuachane nayo. Mimi ninachokuomba ongea na wazazi, maana mimi kuongea nao hivi moja kwa moja nahisi kama nitapata shida sana kuwaelekeza.
Kwani mdogo wangu ana shida gani? Kwa sababu dakika ya mwisho unajua ndugu wote wanajua nini kinachoenda kutokea siku za mbeleni hapo. Sio, unanielewa? Alafu leo tu from nowhere tukuje tuwaambie bana ndoa hakuna. Eh? Hebu can you imagine ingekuwa ni wewe? Ungeweza?
Kumbuka wazazi wetu ukiongea nao jambo wanakuelewa sana kuliko hata mimi. Kwa naomba ongea nao.
Yaani unajua unafanya kuwa kitu rahisi sana. Lakini sio swala, mimi nitajaribu kuzungumza nao, majibu nitakupa.
Basi sawa, ngoja mimi niondoke, lakini naamini mambo yatakuwa fresh.
Tegemea hivyo, ngoja tuone.
Ukiongea nao nitakwambia kila kitu bro.
Haina noma bwana.
Ah, poa.
Nilomficha baba mama, rafiki yangu nilimwambia, kumbe binadamu hawana msaada, muombe Mungu atasaidia. Nilomficha baba mama, rafiki yangu nilimwambia, kumbe binadamu hawana msaada, muombe Mungu atasaidia.
Wewe naomba usinifanye kama mtoto. Sawa? Yaani mimi nakufuata unakuwa unanizungusha zungusha tu. Eh? Hivi kwa nini? Eh? Why?
Si jamani, nimekuzungusha kwa nini nimekwambia? Kwa nini niko bado?
Shida sio wewe kuwepo. Shida ni makubaliano ambayo tumekubaliana kwamba tukimaliza kazi mimi na wewe tunakuwa wapenzi. Kwani shida iko wapi hapo?
Sikukataa.
Kuja nikataa sawa, lakini mbona sasa utokei? Mbona unakuelekeza utokei? Mbona vipi?
Mimi bana bado nipo na sijakukataa.
Naomba nisikilize kwa makini. Hivyo vitu mimi sivipendi na sivitaki kabisa kuvisikia. Eh? Wale wengine tuliofanya nao kazi umewapa pesa na umeondoka. Alafu mimi swala letu ambalo tumelipanga kutaka kulikamilisha. God damn it. Nisikilize. Sawa? Ninakupa siku mbili tu. La sivyo nitakachokuja kukifanya utakuja kukaa kuamini kwenye maisha yako.
Mbona nitisha?
Sikutishi mimi nakwambia.
Sawa, nimekuelewa.
Nadhani nimeshakwambia.
Umenielewa?
Nikuelewa.
Rafiki, rafiki, rafiki feki. Oh, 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 rafiki, rafiki, rafiki feki.
Vipi Uchebe, mbona una mawazo sana?
Mawazo ninayo kwa sababu nahisi mwenyewe unajua kinachosababisha niwe na mawazo.
Kitu gani?
Mimi hapo mpaka sasa bado ananichanganya mpaka leo hii hapa.
Lakini wewe mwanamke ameshaamua kuondoka, ameamua kukuacha, bado tu unamfikiria huyo mwanamke.
Kwa sababu nimepiga simu kwao hajafika. Nimeamua tu kuficha tu nisiwaambie wazazi. Kabidi nikaushe tu.
Lakini unajua mimi kuna kitu ambacho sijai kukwambia.
Sijui.
Ulishawahi kujiuliza kwa nini kwanza mke wako ameondoka niko karibu na wewe? Mimi acha nikwambie tu kweli. Yaani nakupenda sana.
Unasema?
Nakupenda.
Sawa, mimi sijakataa, ila kwa sasa hivi mimi sipo sawa.
Kwa nini huwezi kuwa sawa kwa ajili ya huyo mwanamke?
Nimekwambia sijakataa kwa sababu Miriam mimi ananichanganya sana.
Lakini wewe kwanza mwanamke ameondoka, bado tu haupo sawa. Kwa hasa kisa sasa cha kumtafuta Miriam ni nini?
Ili mradi nikimpata nimrudishe kwao
Hicho tu, hakuna kingine.
tu, hamna kingine.
Na je, ikatokea sasa hivi ukajua mahali Miriam yupo, hautataka kurudiana naye?
Siwezi kurudia naye kwa sababu hata hichi Mavoka ameimba matapishi ni kinyaa, hauwezi kurudisha mdomoni. Na hii nyimbo na hisi ufahamu. Kwa hiyo hauwezi kuchukua matapishi urudishe mdomoni, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kikubwa nataka nimuone tu nimrudishe kwao, ndio hasa kikubwa sana, ndio ambao vipo ambao mimi nakitaka.
Lakini kwa sasa hivi unaweza kuwa unaongea maneno mengi sana, lakini rohoni kwako bado ukawa unamhitaji. Na mimi nipo hapa kwa ajili yako, yaani siku zote niko kwa ajili yako, nakuwa karibu na wewe kwa sababu tu nakupenda na nakuhitaji. Hujui tu mimi kwenye moyo wangu najihisi vipi, na unavokaa hivi una mawazo, huwa naumia sana na nateseka kwa ajili yako.
Sawa, lakini nishakwambia mimi namtafuta Miriam ili mradi nimrudishe nyumbani, sio kwa sababu namrudisha wewe mke na mume, nimrudishe kwao, ndio lengo langu mimi, na hisi ndio nitakuwa na moyo wangu mimi utakuwa na furaha
Sijui alipo, ila naomba unipe siku moja au mbili tu, zinanitosha kabisa, zinanitosha kujua mahali Miriam alipo na nitakupeleka.
kweli. Hizo siku mbili naziona kama mwaka mzima, haki ya Mungu.
Vumilia, kuwa mpole, ndani hizi siku mbili nitakupeleka mahali alipo.
Sawa, nashukuru.
Nilomficha baba mama, rafiki yangu nilimwambia, kumbe binadamu hawana msaada, muombe Mungu atasaidia. Nilomficha baba mama, rafiki yangu nilimwambia, kumbe binadamu hawana msaada, muombe Mungu atasaidia. Nilomficha baba mama, rafiki yangu nilimwambia.
Salma, naomba nitangulize kwanza samahani kwa yote yaliyotokea, ila nimegundua kwamba ni makosa ambayo nimeyafanya, si umenielewa? Ndio maana nimeamua nikusimamishe hapa nikueleze kila kitu, kwamba vyote vilivyotokea ni mipango ambayo tulikuwa tumeipanga. Na rafiki yako ndiye aliyenipa kazi ili niweze kukuharibia wewe, si umenielewa? So kile kitu kinachoendelea nimeamua tu kwenda, moyo wangu unanisuta na makubaliano ambayo tulikuwa tumekubaliana naye kashindwa kuyatimiza. Nimeona anyway wote tukose tu.
Rafiki yangu gani?
Winnie
Winnie. Winnie huyu namjua mimi.
ndio huyo huyo. Kwa hiyo naomba unisamehe sana, najua nilikukwaza sana, ila kama ikibidi twende hata nyumbani kwenu ili nikaongee huu ukweli baina ya wewe na wazazi wako ili waelewe.
Yaani umeniharibia tayari. Ndio saizi uje uniambia tu, yaani unanitafuta kwa muda gani umeanza kunitafuta? Ulianza kunitafuta kwa muda gani kwa mfano? Maana uliofanya uliona mazuri, si ndio?
Rafiki yangu nilimwambia, kumbe binadamu hawana msaada, muombe Mungu atasaidia. Nilomficha baba mama, rafiki yangu nilimwambia, kumbe binadamu hawana msaada, muombe Mungu atasaidia. Nilomficha baba mama, rafiki yangu nilimwambia, kumbe binadamu hawana msaada, muombe Mungu atasaidia. Rafiki feki huyo huyo, feki frendi, rafiki feki huyo